Hali ya hewa Tunisia kwanza unaizungumziaje?
Ni baridi lakini naona joto saa hizi.
Kwa nini?
Kwa furaha.
Kwa furaha uliko nayo?
Ndio.
Nini ambacho kimekufurahisha sana leo?
Unajua, nataka Watanzania waelewe, mimi kwa karibu miaka 30 sijasafiri na timu. Niliombwa na mama, nenda kawasaidia vijana.
Mama yupi sasa? Iweke vizuri watu waelewe.
Mmoja tu Tanzania. Mama yetu mpendwa Rais. Na ombi la kiongozi ni agizo. Kwa hiyo nikaamua kuja. Na nilimwahidi kwamba labda Mungu asitake tu, lakini kwa uchezaji tutamfurahisha na tutarudi na zawadi. Lakini kwa kweli kabisa nilikuwa nategemea tupate goli tatu. Lakini Mungu ana mipango yake. Labda kama tungepata goli tatu ingetokea fujo, labda wachezaji au na sisi wapenzi tungepigwa, lakini kila kitu Mungu ndio anayopanga. Kwa hiyo namshukuru sana mama, na alituletea salamu kwamba tuendelee kupambana. Half time alipiga simu akasema kwambia vijana waendelee kupambana ili tutoke na ushindi. Kwa hiyo salamu zile nilishindwa kufikisha, maanake unajua sisi haturuhusiwi kuingia kwenye chumba cha wageni au kwenye benchi, lakini tuliendelea kumwomba Mungu ili tubakie na alama tatu. Kwa hiyo tumefurahi mno. Kitu kikubwa, nyumbani lazima ushinde. Kama usiposhinda nyumbani utashinda wapi? Lakini ni wanaume tu ambayo wanaingia porini na kwenda kuwinda na kula nyama ya porini, inakuwa na utamu wake zaidi kuliko nyama ya kawaida ya mbuzi au ya kondoo au ya ng'ombe. Kwa hiyo nawapongeza sana wachezaji, nampongeza mwalimu na viongozi ambayo tumefuatana nao kwamba wameweza kurudi nyumbani na kichwa juu.
Umeridhika na umefurahi?
Nimefurahi. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwa Simba.